So ladies and gentlemen, kwa Tanzania wenzangu nitasema kimenuka tena, ambapo kuna msichana mmoja hivi mrembo sana kutoka 254 ambapo amekuja hadharani na kusema ya kwamba wazi ya kwamba William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, na yule ambaye anajiita Mama Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Tanzania, wote ni wamoja na wote wanadhulumu wananchi wao na wote hawafai kuendelea kuwa viongozi wa nchi zao.
Watanzania, mhini na mhiniwa wote wamoja.
Sasa haya sio maneno ya KG Chipande, ni maneno ya huyu mwanadada. Tutampa dakika zake 2 hapa tumsikilize kile anachokiongelelea.
Watanzania, mhini na mhiniwa wote wamoja. Rais wa Kikenya na huyo rais wenu waliketi meza moja, na kama mmoja mhini mwenzake mhiniwa, uhini ndio ilikuwa mada kwenye ile meza. Kabla muendelee kutupa vijimambo na vijisarakasi, mwanzo tunataka ripoti kamili ya kuwa rasilimali zote zilizo nchini Tanzania ziko kwenye mamlaka ya serikali ya Kitanzania. Yaani hapana vijibwa vilivyotoka humo nje nje kuja kutumia ama kutengeneza pesa kwa kutumia rasilimali hizo. Ya pili, mhakikishe kuwa rais wenu sio mwizi kama huyu tunaye huyu huku. Ya tatu, kuwa na uhusiano mwema kati ya hela za kiserikali na matumizi yake kwa wananchi. Aise. Ya nne, fuo zenu zaitwa port kwa Kiingereza, mwe na uhakika kuwa zinamilikiwa na serikali ya Tanzania. Nikisema harambee, mnasemea huyo wenu one time. Kama hizo fuo haziko kwenye mamlaka ya nchi yenu. La mwisho, muwe na uhakika kuwa serikali yenu haiombi madeni ya kipuzi puzi, kwa kuwa nyinyi mnaotozwa ushuru ndio mtakapolipia hizo deni. Hata akifa huyo mama wenu Samia Suluhu, mali yake haitatolewa ilipe deni zenu. Sasa kabla mwanze kubweka bweka kama watu ambao hawana akili na kufuata hilo jimama lenu linalosema tumeharibu nchi. Sisi tunataka uaminifu kutoka kwa viongozi. Ndio maana tunabweka bweka kama ninavyobweka sasa hivi. Tukimalizana na hayo,
So ladies and gentlemen, huu utaona kwamba anasemekana anabweka na ino yote imeletwa na ile kauli ambayo yule rais wa Tanzania pale mwezi uliopita aliweza kusimama na kusema kwamba kunao Wakenya ambao wanaharibu ama tayari washaharibu nchi yao, hivyo basi wakae kando wasiweze kuharibu nchi ya Tanzania. Ndio maana huyu mdada wetu na pia alifanya hii clip, nadhani ni clip ambayo iko na muda mrefu sahihi kidogo, lakini kwa sababu mimi nilipatana nayo nikasema isiwe kesi, tuilete ili tuweze kudiscuss yale maneno aliyoongea. Je, yana ukweli ndani yake ama ye anabweka kama vile ambavyo anasema yeye yabweka bweka? Na nimerejelea tena, hino ni kauli ambayo yeye ameijibu kutokana na vile ambavyo Rais Samia alisimama na kusema ya kwamba tayari Wakenya wameharibu nchi yao kwa minajili ya kugoma na kurushia mawe, sijui vita vita huku na huku. Kwa hivyo wasiruhusiwe kamwe kuenda nchi ya 255 Tanzania na kwenda haribu nchi yao. So hapa ameanza kusema kwamba mhini na mhiniwa wote wamoja, akimaanisha kwamba William Samoei Ruto na Mama Suluhu Hassan Samia waliweza kuketi kwenye meza moja. Kwa hivyo automatically kuna mmoja ambaye alikuwa ni mhini na mwingine ni mhiniwa. Hivyo basi wote ni wamoja, hakuna ambaye ako na afadhali kuliko mwenzake. Na akaja akatoa alama zake nne ambazo tutazisoma sote kwa pamoja hapa, ambapo ya kwanza amesema kwamba make sure your president is not a thief, akimaanisha kwamba hakikisheni nyinyi kama Watanzania ya kwamba rais wenu Suluhu Hassan Samia ya kwamba sio mwizi. Hilo ndio kwanza alikuja akasema. La pili akasema hakikisheni ya kwamba ushirikiano mwema baina ya hela za serikali na matumizi yake kwa wananchi hapo Tanzania. Yaani zile pesa ambazo serikali ya nchi ya Tanzania zinazookota kwa sababu ya ile tax, ama tutahitaji Kiswahili tax hiyo hiyo, okay, ushuru. Sasa ile pesa ambayo inakolektiwa ya ushuru na yale matumizi yake ya kwa wananchi ama ule ujenzi wa nchi, basi iendane sawia sawasawa, lakini isiyo wanaokota pesa nyingi kwa wananchi na vile ambavyo wanafanyia wananchi ni vitu kidogo. Pesa inaingia mifuko ya watu na inapotelea, haimfikilii tena yule mwananchi wa chini kama kawaida. Akaja akatoa alama yake ya nne hapa, amesema fuo zenu ama port zenu zile ambazo meli ziko sana sana, tuna kama Mombasa sisi tuko na Mombasa Port. Sasa amesema fuo zenu ama port muwe na uhakika zinamilikiwa na serikali ya Kitanzania ama zinamilikiwa na nchi ya Tanzania. Kama tunavyojua siku nyingi, mara nyingi sana siku hizi huwa zile fuo ama hata viwanja vya ndege mostly vinamilikiwa na nchi za kutoka nje kwa minajili ya kwamba wa collect ama waregeshe zile pesa zao ambazo walitumia kutengeneza. Sasa inasemekana, haya sio maneno yangu, ya kwamba fuo, baadhi ya fuo ndani ya Tanzania zinamilikiwa na watu kutoka nje ya Afrika kwa ujumla, na hino yote imeletwa kwa sababu yale madeni ambayo yameaccumulate kutoka zama za zamani. Serikali yenu iwe haiombi madeni ya kiupuzi puzi kutoka nchi za wazungu. Hivi ndio alivyosema, alama yake ya nne yakimaanisha kwamba make sure nyinyi wa Tanzania kabla hamjaingilia Wakenya na kuambia Wakenya kwamba wanabweka bweka ama tayari washaharibu nchi yao, hakikisheni ya kwamba serikali yenu haichukui tena madeni kutoka nchi za kigeni ama madeni kutoka nchi za nje, kwa sababu endapo itakuwa inachukua madeni kutoka nchi za nje, basi wananchi wa Tanzania hawapaswi kuingilia wananchi wa Kenya, kwa sababu wananchi wa Kenya wanabweka bweka na kuingia mitaani na kufanya maandamano ili kumshinikiza William Samoei Ruto ambaye ni rais wao asifanye hivi vyote ambavyo vimesemekana vinafanyika pia kwenye nchi ya 255 Tanzania that is. So nataka maoni yako hapo kwenye comment uniambie, je, huyu mwanadada ameongea mambo ambayo ni halisi, yani ya ukweli, ama ukidhani ameongea yule ubwekaji ambao watu wengine wanasema wa Kenya ama Gen Z vijana kutoka Kenya wamezoea kubweka bweka lakini hawana lolote. Nataka maoni yako hapo chini uniambie, je, alichokiongea ni sahihi ama alichokiongea ni mbiri, yani hana lolote ambalo ameliongelea la muhimu. Kwangu hapa kwa KG Chipande, mimi sitaki kusema kwamba ameongea sahihi ama hajaongea sahihi, lakini mwisho wa siku mimi nitasema kwamba alichokiongea kinafaa kizingatiwe.
Na ripoti kamili ya vitu kama hivyo. Sasa tunaweza kufanya maongezo, yani we cannot talk, na Kiswahili kimekuwa kigumu. Inatakiwa kwenda kwetu. Tunaweza kufanya maongezo ya kimaana ama Taptenglitei ata hack mpaka treasury.
So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Watanzania wenzangu, ngoja niwaambie kitu kimoja, sawa? Hakuna Mkenya ambaye kuwa na ndoto ya kuja Tanzania. Hakuna Mkenya ambaye yuko na ndoto ya kuja Tanzania. Sisi Watanzania wengi tunatamani kwenda Nairobi, guys. Wengi sana tunatamani kwenda Nairobi. Sawa. Sasa nimeingia live moja juzi, wanabishana ujinga sana. Mkenya wanatukanana na Watanzania wanatukanana sana. Lakini kitu kimoja kiliniuma sana. Kuna Mtanzania mmoja akasema, "Oh, Wakenya mnapenda kwenda kwenye miji ya watu huko, kwenye mataifa ya watu mnaenda kujiuza na wanaume mnajibadilisha kuwa mashoga." Afu akitolea mfano, huwa mnamtolea sana mfano Chokuu. Huwa mnamtolea sana mfano Chokuu. Tuache kuwa na mentality za kijinga. Unatakiwa kujua kuwa ushoga, sawa, ni maamuzi ya mtu. Na huwezi ukapinga maamuzi ya mtu kama yeye mwenyewe hajakubaliana na wewe. Ni ngumu sana kumfundisha mtu kama hataki kujifunza. Na ndio maana Chokuu ukimshauri kwamba aache ushoga na kutukana matusi makubwa sana, ambayo wewe mwenyewe huamini kama unamshauri kitu kizuri, lakini yeye haamini kama hicho kitu ni kitu kizuri. Yaani ni maamuzi alishayafanya. Sawa? Ni maamuzi alishayafanya. Ni ngumu sana kubadilisha maamuzi ya mtu kama wewe huja, kama yeye mwenyewe na maamuzi yake hajakubaliana nayo. Maamuzi yako wewe ni ngumu sana. Sawa? Ndio maana hata shule walimu walituambia kwamba ni ngumu sana kumfundisha mtu ambaye hataki kufundishika, eh? Mpaka uamue kufundishika ndo vitu vitakuingia. Sasa tuache kuwa na mentality za kijinga wa Tanzania. Wakenya kula wanaenda kwenye mataifa ya watu. Eh? Niliwaambia kwenye clip iliyopita ni opportunity wanayo. Kwa nini hujaitwa wewe? Eh? Kwa nini hujaitwa wewe Mtanzania? Opportunity ya kwenda kule wanayo. Wametuzidi kwa vitu hivyo viwili. Niliwaambia elimu, sawa, na opportunity yenyewe ndo nasema. Elimu na lugha.
Sawa, wametuzidi elimu na lugha. Si tunaongea Kiswahili, ni lugha ambayo imechagua sana kwa hapa Afrika. Afrika ni wachache sana ambao wanaongea, sidhani kama inafika hata mataifa matano au sita. Hao wengine wanajaribu jaribu. Iko hivyo guys. So tuache kuwa na mentality za kijinga. Watanzania tujifunze na Kenya pia tujifunze. So tufundishane wenyewe kwa wenyewe, tuache kugombana gombana. Na Watanzania tuache kung'ang'ania kwamba eti mtu akienda sehemu fulani basi anakuwa shoga. Hapana. Kwa sababu hata hapa hapa Tanzania tuna vijana ambao wamejibadilisha kuwa mashoga. Na walifanya maamuzi na wanadai eti nao wawe na haki hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ni ngumu sana kubadilisha maamuzi yao pia. Sijui kama umeelewa. Yes. Tupendane, tupendane wenyewe. Kama maugomvi ya mitandaoni haya yatakuwepo tu, hayawezi kuisha. Hayawezi. Lakini mkikutana live, hebu fanyeni mambo ya mazuri yenye kuleta, I don't know nisemaje, yenye kuleta mafanikio kwenye maisha yenu. Yaani niseme hivyo.